Tuweze kuwapigia makofi anapofanya ukaguzi wake wa gwaride. Huyu ni skauti mkuu. Tuwapigie tu makofi kwa onyesho maridadi kabisa wakipiga ile ukaguzi wa gwaride. Maskauti wetu ambao kweli wameimarika kweli kweli.
Yes, sir. Yes, sir. Are you ready? Yes, sir.
Wanapokamilisha basi tuwapigie makofi maskauti wetu. Hawa ndio makoneli pamoja na brigedia wa siku za usoni. Maskauti wetu wanaonyesha kweli wameimarika. Tuweze kuwapigia makofi tena. Makanali hawa tuwapigie makofi. Sawa. Nikisema moja tunaanza. Haya, moja. Sawa. Nikisema moja tunaanza. Haya, moja. Mbili. Tatu. Funga. Fungua. Hata mimi sijui kufunga na kufungua, lakini asante. Fungua. Hata mimi sijui kufunga na kufungua, lakini asanteni sana. Kwa hivyo wacha nimwite our chaplain aweze kutuongoza kwa
Haya, pia tumpe kamoja. Kamoja tu, kamoja, moja. Asante sana. Wacha nichukue nafasi kama hii kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Hilary Komen Kimtai. Nimempenda Yesu kama Mwokozi wa maishani mwangu. Nachukua nafasi kushukuru sana our alumni of Yemit Boys. Ai, tuwapatie nini bwana? Ka flower, si ndio? Tuwajanushe na flower, flower za color zote. Haya, flower, flower, flower. Promote. You know you fail. Flower haifinywi na umefinya flower, si ndio? Haya, rembesha tu. Rembesha, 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 rembesha. Asanteni sana. Waja na Mungu awabariki, waja na Mungu aweze kuwainua tena zaidi. Sisi kama familia ya Yemit tunashukuru sana kuwaona, na tunajua kwamba mwenyeji njoo, mwenyeji apone, na hata na sisi siku ya leo tutapona. Ama ni aje? Haya, ningependa nichukue fursa hii kuwakaribisha Yemit, na kabla ya hiyo ningependa nichukue nafasi ya muda mfupi kabisa, tuchukue wazo kidogo. Our reading from the book of Proverbs chapter verses 25. Proverbs chapter 11 verses number 25. Na tutaenda kuzungumzia kuhusu rising in purpose. Na neno la Mungu inasema hivi: a generous person will prosper. Whoever refresh others will be refreshed. Bwana asifiwe. Yani, a generous person will prosper. Whoever, mark the word whoever, because si wote, whoever refresh others. Our struggle refine us until we are called to lead, to serve, create, to serve, create with intention. We are here to lead, to serve, and create with intention. And that is why these men and women is here. They created this day by faith, with an intention to fulfill what God had desired in their hearts. Number two, family. Tell your brother family. Family. Tell your brother family. Family. If it is costly in our relationship. Kazi haitaenda vizuri kama bado tunaomba relationship. The time we build the relationship as a family, we will reason together. But if our relationship is costly, even today, our brothers hawangekuwa mahali hapa. If their relationship ingekuwa costly ku unite themselves. I want to encourage each one of us, let us build our relationship so that one day, one time, high performance is not about grinding endless. It is about building a life where our family thrive alongside us. When we align with faith, family, with your mission, your work with conviction and not ambitions. Number 4, health. Health matters a lot. I begin with faith, family, mission. Number 4, health. The vessel for your purpose to live in this earth. Health. Let us make it to be a priority in our self. Your body is your greatest tool to fulfill your purpose. If you neglect your health, you limit your ability to show up for your mission, your family, and your legacy.
I want to encourage you. Let us put our health to be our priority. And the last, legacy. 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 The impact you leave behind. The legacy. The impact you will leave behind. I want to encourage you, my boys. Which legacy will you leave in this institution? Our brothers and sisters are here today celebrating what they have left behind today. I want you, one day, everything we are building will be left to someone else. Legacy is not just about money. It is about wisdom, influence, value. I want to repeat. Legacy is not about money. One, it is about wisdom. Two, influence. Three, value. That will overlive us. Will your work inspire the next generation? I want to leave you with a questions. One, will your work inspire the next generation? Number two, will your family thrive because of the foundation you laid? Number three, legends is built in a small moment in how we live. Legends is built in a small moment in how we live. Bwana asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, tunakuja mbeleni mwako tukisema asante kwa nafasi ambayo umeweza kutujalia. Asante kwa upendo na kazi zote ambayo umeweza kutushirikisha, Mwenyezi Mungu. Asante kwa baraka ya watoto wako ambao wameweza kutembelea siku ya leo kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya baraka zote ambao uliweza kuwatendea mahali hapa. Vitu mengi waliweza kupitia, changamoto si hapa, bali Mwenyezi Mungu uliweza kusimama pamoja na wao. Asante Baba, kwa sababu hadi wakati wa sasa twasifu jina lako na kusema asante, kwa sababu tuko na viongozi katika tabaka mbalimbali. Mwenyezi Mungu, tunashukuru jina lako na kusema asante. Wacha sifa zako zijulikane kila na wakati, wakati wa sasa hadi mwisho. Mwenyezi Mungu, tutakaponatamaliza mkutano wetu, sifa zako zitarudi kwako. Nimeomba nikiamini kwa jina la Mungu Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Wapi makofi nikimkaribisha deputy kwa hiyo nafasi ya remarks. Karibu. Haya, moja, mbili, punga, fungua. Hao ni wazee wa Nyayo.
Okay. Our chief guest of the day, whom I'm informed is yet to arrive, the secretariat of the Great YEMIT alumni who are present, members of the board of management of the school, the chaplain, the school chaplain, our principal, teachers, Other guests present, and our great students of Yemit Boys. Good afternoon. Yeah, I want to take this opportunity to make a welcome remark. I wish to say that today, as Yemit Boys, we are very happy. We are a great team to be honored by our alumni. I think for the first time in the history of the school, today is a milestone, marks a turning point in the school, because we are blessed and we have been remembered by our old students whom we describe in very noble terms as the alumni of the school. Now, if you look at your admission number, I think the last admission number in the school is 5787, is it? 5783. That tells us that from the time the school was founded in 1980 up to now, 5,787 students have passed through this school. So the guests we have today is just a representation of the very many of us who have been here. And as the chaplain has said, they have not just been in Yemit, but they are leading very successful lives. I think those of us who have had an opportunity to see our program, there is a theme that is written, "Rooted in Legacy, Rising in Purpose." I don't know whether you can configure what it means. Rooted in legacy, rising in purpose. There is also a first theme that says, "A generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed." Those of us who were present yesterday, you can link what our speaker of yesterday said and the theme of our today's meeting. To have had this team to remember us and come back to the school where they had their foundation, the school where they grew their knowledge. And today they are proud to visit us, to us that the school is how many years old? From 1980. Eh? Ngapi? 45. 45 years. So I want you to mark a place. I know from every other year you graduate to become a member of this alumnus. And we have great people here who have joined us to become witnesses of how it means to say you work hard when you are in our school, and when you exceed, you'll become a great person in this country to participate and to partake in nation building. So our alumni, we are very grateful. I want to single-handedly take this chance on behalf of the Yemit family, that is the BOM, the teachers, the students, the workers, the NTS, everyone that is in this family, to say you are greatly welcome. Let us journey together, and we have a feeling, and we know that by the time you leave this place, things will never be the same again. Your input, your knowledge, your support, and all that you can do within your ability is next step. I think you are marveled. Some of you, maybe you have not been to this place. You must be marveled, and you are happy to see that we have made a step. In the many years you may not have been here, the school has moved forward. The 470 boys here, these are people who are in pursuit of academics. They are serious with their academics. They are disciplined, and they need your input. They need your knowledge so that they can move to the next step. If you look at the very many designations that we have from our school motto, it says, "Quest for excellence." If you look our school what? At the gate, we have the core values. It starts with God-fearing. We have respect. We have patience. We have innovativeness. Even the school mission and vision says to be what? To be a premier school in the county and beyond. We also talk of nurturing who is able to compete and who is able to develop what you call innovative skills so that you can become somebody who can depend on yourself when you are out of school. So I don't want to say much, but I want to once again say all of us who are here, we are welcome to this great day when we are launching the great Yemit Boys alumni from 2025. And as we move forward, I think it will be progress and nothing but progress. So thank you very much.
Let me hand over back to the MC so that he can you can take us to the next step. Welcome, Victor.
Okay, asante sana our deputy principal. Tuweze kumpigia makofi mazuri matatu. Sawa sawa, tunaenda three factorials, eh? Sawa sawa. Haya, tuanze one. Asante sana, asante sana our deputy principal. Kwa sasa ningependa kuita the worship team wakiongozwa na Eliada na wenzake waweze kukaribia hapa, tuweze kukuwa na praise and worship kidogo, alafu watajipanga wale ambao wa ushairi, wale ambao waliweza kufika kwenye county. Tunaweza kujivunia our alumni, vile vile tunaweza kujivunia vijana wetu waliweza kufika kwenye county kwa ushairi. Kwa hivyo waweze kujipanga vile vile, wajipange wale ambao wanakuja kusoma habari, walikuwa wameniarifu, tujipange, tuna wanahabari vile vile hapa, kwa hivyo wajipange. Worship team, Eliada na wenzako tuweze kukaribia hapa. DJ.
One, two. One, two. One, two. The praise and worship team. One, two. Tusimame. One, two. From this side. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mko na furaha? This side. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. One, two. Tupige shangwe. Oh, amenitendea mema. Yesu amenitendea mema.
Eliada. Tuweze kuwapigia makofi. Tuweze kuwapigia makofi. Asante sana. Asanteni sana. Sasa wale wa ushairi ambao waliweza kufika kwenye kaunti waweze kuja sasa kuonyesha vile vile wao wanajua. Acha tuone sasa wale wa ushairi tuweze kukaribia, tuchongee haraka haraka, eh? Tuharakishe tafadhali. Tafadhali tuharakishe. Shairi ambalo liliweza kuasisiwa na mwalimu wetu anajulikana kama Mr. Kemboi. Kwa hivyo tuweze kuharakisha hapa. Vijana tuharakishe tafadhali, kwa sababu muda haupo nasi. Muda haupo nasi, na wanavyokuja wale wa poem vile vile waweze kukaribia, wale wa poem waweze kukaribia. Vijana tafadhali tuweze kufika. Yes, asante sana. Asante sana. Kibiwot, tuweze kuharakisha bwana. Ian, tuharakishe, tuharakishe Ian, tafadhali. Yes. Denzel, tuweze kuharakisha. Alafu wale wa poem, eh? Ile poem ambayo iliweza kuasisiwa vile vile na mwalimu wetu wa Kiingereza, Madam Faith, waweze kujipanga. Wanavyojiandaa, wale wa poem waweze kukaribia hapa tafadhali, waweze kukaribia hapa ndiposa tusiweze kupoteza nafasi ama wakati. Lawrence na wenzako, eh? Tuweze kukaribia hapa tafadhali. Omondi, tuweze kukaribia hapa. Haya, mnaweza mkatumbuiza.
Walijizatiti kutupatia elimu, haukujali wakati wa kulala kwa janimu. Hatukuwapa tikiti ya kwenda Tazaumu. Nyinyi mliohitimu, wakumbukeni walimu. Ona sasa kama hawa elimu leo hawana, na mpaka wawe sawa ni mwalimu kung'ang'ana. Tena kesho wawa hawa walimu wawatukana. Nyinyi mliohitimu, wakumbukeni walimu. Sisi sote wanadamu ni ndugu, nawaambia, tulishikeni jukumu, tushike nguzo ya dini. Kuwadharau walimu, hili jambo tuacheni. Nyinyi mliohitimu, wakumbukeni walimu. Ni mwisho nakomea shairi langu la dini. Mashehe nawauzia kule mwanzo, kumbukeni. Kama nimewakosea ndugu zangu, sameheni. Nyinyi mliohitimu, wakumbukeni walimu.
Asante sana, tuwapigie makofi, makofi, makofi mazito kabisa. Yes, asanteni sana. Hii ni timu ama ni timu ya ushairi ya wanafunzi ya timu ya YEMIT. Kwa hivyo Meshak, karibia bana, tumpigie makofi. Yes, asante sana. Talanta nzuri kabisa hii.
Tungeomba ujiintroduce kwanza, wewe unaitwa nani, uko form ngapi? Sawa sawa.
Kwa majina ni Mesha Rotich, Form 2 Central. Mimi ni msanii, naimba.
Makofi, makofi, makofi.
Wisdom, Meshkim. Chomyet siku hizi kama kifo sana choni accurate. Chomyet siku hizi kama kifo sana choni accurate. Kongoi Stella, Sami Yeswa komakituye kariwasan. Kongoi Stella, Sami Yeswa komakituye kariwasan. Akonin assignment Stella, ibwat ole kebunu tamatuni matoyon. Akonin assignment Stella, ibwat ole kebunu tamatuni matoyon. Ibwat ile Stella, you broke my virginity. Ibwat ile Stella, you broke my